Katika eneo la tukio. Haya ni Yusuf sasa, wanaenda pale kwa Yusuf, anapigwa mpira mrefu kule, inamkuta Msami. Anataka kupiga mpira unakataliwa ule, wanaondoa FC, wanaenda kuharibu mashambulizi yale Juli kwa utulivu, na inasemekana kuna mchezaji wa Veterani FC ameumia. Madaktari wakiwa wanaenda kumgangaganga kuone na kuwaje, nikaumia au anapunguza pressure. Akiwa na gango gango pale.
Kwanza ikiwa ni kipindi cha kwanza. Kumbuka mashindano haya unayapata
Niko sijui.
Ikiwa goli la kwanza. Tupo live, tupo live, tupo live, tufuatilie pale YouTube, tupo live. Snaizo Online TV. Unatupata live pale. Ikiwa ni goli la kwanza, kipindi cha kwanza tunaelekea kwenye
Na anaenda pale kukimbia mpira ule. Haya, vijana wanakimbia mpira ule, inasemekaje ni goal kick, hamna foul. Akiwa anafoka pale na mwamuzi anamfuata kumpa kadi, na ni kadi ya njano, kadi ya kwanza kwa timu ya Vijana FC. Wanaanza kwa utulivu Mudi, ikiwa timu ya Veterani FC inaongoza kwa bao moja, timu ya vijana ina sifuri. Wanapiga mbele kule, wanapiga mbele kule Mudi na Mwalimu Feruzi anakataa Abdalla Yasin. Rajabu anaenda kuwahi mpira ule, anapiga mbele kule Juli, Juli anaamsha mbele kule kwa Kombo, Kombo anapiga kichwa kule, inamkuta Sheikh Yusuf. Yusuf anataka kupiga, anakataliwa, ni mpira kurusha kuelekeza Veterani FC. Haya Yusuf.
Jamani, mlezidi kwenye mstari hapo, rudini nyuma, rudini nyuma, rudini nyuma, nataka tuone mechi vizuri. Rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, msizidi hapo mbele kwenye mstari. Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Haya anaenda pale Rajabu, Rajabu anakimbilia mpira pale Rajabu, Rajabu anamchukua kwanza, anatoa pasi kwa Yusuf. Yusuf anaitoa juu kule kabisa kule, inakuta ni foul. Aliingia vibaya. Ni mpira kutengwa kuelekeza lango la Vijana FC. Wanapiga mbele kule, ikiwa kipa anatoa maneno kwa beki wake. Haya, inapigwa mbele kule, Haja anakataa mpira ule, inapigwa mbele, wanakataa. Haja anamchukua kwanza, anaenda pale Chamwino, ni foul kuelekeza timu ya Veterani FC. Haja anarusha mpira.
Jamani, nataka tutoe tuangalize wenye watoto walioweka hapo mbele wasogee. Sogee, nataka tuone nafasi vizuri, tuangalie mpira kwa amani. Wenye watoto wasogee nyuma huko. Fuateni sheria. Kumbuka mashindano yanadhaminiwa na mdhamini wetu anaitwa Snaizo. Snaizo unampata pale YouTube, Snaizo Online TV. Tukiwa tupo live sasa, tupo live sana tu, mpira ukiwa unaendelea. Wazee wa veterani wanaongoza goli moja, ikiwa ni free kick kwenda pale veterani. Vijana wamepata free kick.
Ni mpira kutengwa kuelekezwa timu ya Veterani FC kuaje. Kila wachezaji vizuri wapangwa pale na referee, wanaitwa wachezaji wa veterani kwa ajili ya kupanga kuta na kipa akiwa anatoa maelekezo yake. Kuna wapigaji watatu wanne, kuna Edu, kuna Kombo, kuna Haji na kuna Yusuf. Tuone atapiga nani. Wachezaji wakiwa wanajipanga vizuri tu kwa ajili ya kuangalia mpira huu. Kombo anapiga mbele kule, beki ni mpira anaanza pale Mudi. Mudi anapiga mbele pale, anaitoa juu kule kabisa, Lakini goalkeeper sasa anaenda kukaa imara kabisa. Wanarusha mbele kule na mkutaji. Haji anaondoka pale, anakataliwa. Feruzi. Feruzi anagusa moja pale, anaiacha nyuma. Wanachukuliwa pale na Juma anaenda kuharibu mpango. Wanaondoka lakini yao kwa utulivu. Naenda pale Mwalimu Feruzi anairudisha nyuma pale nagusa moja. Haya, vijana wa Vijana FC wanajipanga. Haji anachukua mpira ule. Haji anaondoka. Haji anashusha chini kabisa kule. Pia anakataliwa. Haya, ni Rajabu pale anaenda kuchukua mali ile. Anatoa kwa Mudi. Mudi anaiamsha mbele kule. Chamwino anaenda kuchukua mpira ule. Anamchukua anaitoa pale kwa Mudi, ile anashindikana. Anaianza pale mdogo mdogo kwa Rajabu. Rajabu anatoa kidogo pale Mudi. Mudi anapiga, ni goki. Ni 1-0 kwa Veteran FC na 0 kwa Vijana FC. Ni Bonanza 2026. Wanajipanga FC na Vijana FC. Wanaweka mpira pale. Mpigaji ni Mudi. Wanapiga mdogo mdogo. Wanajipanga, wanaanza. Mudi anapiga mbele kabisa kule. Ila Haji anaenda kukata mashambulizi yale. Wanaondoka Msami. Msami anamchukua Jumaa pale. Anapiga chini kule, Rajabu anakaa imara. Wanaamsha. Msami anaenda kuharibu mashambulizi yale. Haya, Rajabu. Ni half time. Kipindi cha kwanza kimeisha.
Veterani FC wakiwa wanaongoza goli moja. Vijana FC yani wenyewe bado bila bila.
Haya, Rajabu anaenda anaokoa heda ile. Lakini bado Rajabu na Feruzi. Rajabu na Feruzi anafanikiwa kumpindua, lakini Feruzi anachukua mali ile. Wanaamsha mpira mbele kule. Wanaamsha kule timu ya Veterinary FC inampita mpira ule, Kombo anaenda kuharibu. Haya, ila timu ya Veteran FC bado hapo imara. Wanapiga mpira wanachanganyana wenyewe timu ya Vijana FC. Wanagusa mali kule. Refa anasemaje? Ni foul kuelekezwa timu ya Vijana FC. Ikiwa ni foul amechezewa Msami. Mchezaji wa Vijana FC Mudi amepata majeraha. Wanaendelea kumganga ganga pale.
Naona mpira umeanza kwa kasi kubwa kabisa. Kila kitu naamini kipo vizuri hapa.
Ndio.
Naona kabisa vijana hawa wa timu ya Veterani FC
Ikiwa ni mpira kutengwa ndio.
wanajaribu kupeleka mashambulizi ya kwa kasi ya hali ya juu.
Ndio.
Lakini naona Veterani wanajibu nao kwa kusema hapana, uambao kubwa dawa. Lakini naona mechi ni nzuri na mechi imeanza kipindi cha pili kwa kasi ya namna yake. Twende match commentator nambari 1.
Haya, ni faulu ile inaelekezwa katika lango la Vijana FC. Mpigaji ni Kwasi. Kwasi anapiga ndefu kule. Goki. Wanajipanga upya vijana Bagamoyo FC na Veterinary FC wanajipanga.
Ndio, ukiwa anaendelea kujipanga pale. Kumbuka mashindano yamedhaminiwa na mdhamini anaitwa Snaizo. Snaizo pale unampata pale YouTube. Unaandika pa Snaizo Online TV, una like, una subscribe na kucomment. Tukiwa tupo live, tupo live, tupo live sana tu.
Una like, una share, una comment na kusubscribe, unaamini kila kitu kinakwenda kuwa vizuri kabisa.
Wanakataa mashambulizi yale.
Ili uweze kuona mechi hii mubashara, ingia pale kwenye channel yako ya channel ya YouTube pale, andika Sinaizo Online TV, kila kitu kinakwenda kuwa vizuri kabisa kwako. Match commentator nambari 1, uendelee na matangazo haya.
Bila shaka naenda pale vijana wa Veteran FC. Juma anaenda kuokoa mpira ule. Feruzi anapiga mpira mrefu ule. Haya, namkuta mwalimu pale amepiga kichwa akamka mwenyewe. Muda anaenda kuanza moja. Anagusa na Alfa ni Lomba. Lomba anapandisha timu kule, anamkuta Yusuf. Yusuf na Lomba. Lomba anaenda kuharibu mpira pale, Yusuf yupo. Lomba anaondoka na mpira ule, anatoa pasi kwa Mudi. Mudi anaitoa juu kule, ila haina mtu. Vijana wa Bagamoyo FC wanarudi kukaba. Ila Veterinary FC wanapandisha timu. Ukiangalia mashambulizi makubwa sana. Mpira kipindi cha pili umekuja kwa kasi. Wanaanza kipa pale taratibu. Ndio ilivyoandikwa. Ndio ilivyoandikwa.
Yusuf anamchagua mtu pale, ni kona, mpira kurushwa ule, inamkuta Lomba, anaitoa pale kwa Yusuf, inapigwa cross ndefu ile, oh, ni goal kick, inapigwa mbele kule, wanaenda kuharibu mashambulizi yale, mpira kila bado kwa timu ya vijana. Rajabu anampindua mwalimu, lakini nasemekana mna foul. Inapigwa cross ndefu ile, lakini goalkeeper anakaa imara. Wanaanza taratibu, Alfa ni Lomba anaondoka na mpira, anaamsha mbele kule, anakataliwa. Lomba anaondoka tena, anakataliwa pale, wanagusa mpira ule, anamkuta Kombo. Kombo anaondoka, Kombo anaondoka pale, anamchukua mtu wa kwanza, anamchukua, inapigwa pale cross ndefu ile, anamkuta Juma, anapiga ile mpira unakosekana pale. Wanarudi kukaba, Abdalla Yasin anapiga, anakataliwa. Abdalla Yasin tena, Abdalla Yasin
Ikiwa ni goli. Oh, goli, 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 goli. Ikiwa vijana wamepata goli pale.
ni Kombo walitengeneza mashambulizi mazuri kabisa Abdalla Yasin na kuipatia timu ya vijana FC.
Naam, kabisa kabisa. Naam.
Abdalla Yasin anaanza kumpongeza mchezaji wake Kombo,
Niliona ni nafasi ambazo zilikuwa zimetengenezwa kwa muda mrefu na hatimaye vijana hawa wakasema hapana, sisi pia tunaweza kujibu na kupata chochote kitu kwenye mchezo huu, na hatimaye wanapata bao vijana.
ndio
Twende twende kwako.
wanaenda kugawana 50 kwa 50.
50 kwa 50, kila kitu kinakuwa sawa eh?
Pia anaenda kwa wakati tena, anaenda na mpira. Refa anasemaje?
Ndio.
Ni foul kuelekezwa timu ya vijana FC.
Kumbuka mashindano haya yanadhaminiwa na mdhamini anaitwa Snaizo. Snaizo unampata pale YouTube Online TV pale YouTube unaandika Snaizo Online TV unapata matangazo haya yakiwa live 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 sana tu. Kumbuka mpira ni 1-1, Veterani FC ni 1, vijana nao ni 1, mpira ni 1-1. Tupo live, tupo live.
Wanaenda kutenga mpira ule. Ni mabadiliko yanafanyika kwa upande wa vijana FC.
Ndio.
Tuone anatoka mchezaji gani, anaingia mchezaji gani. Anaingia jezi namba 9
Sasa mabadiliko yanafanyika tu pale. Hata mngempa na maji, maji hamna maji.
Yes sir. Jamani mashabiki mlazidi uwanjani, msogee nje kidogo. Acheni duara, acheni duara. Sogeni nyuma kidogo, sogeni.
kule. Feruzi anaenda kuokoa Juli, anapiga mpira mrefu ule, inakataliwa pale na Mudi. Ni mpira kurusha kuelekezwa Veterani FC, anamwachia Alfan Romba, anarusha mpira mbele pale kwa Mudi, wanakataa, anachukua mpira anaitoa pale kwa Kandolo, Kandolo anaishusha pale, Kandolo anaondoka na mpira, anakataliwa na Kwasi. Kwasi anapiga mbele kule kwa sina hizo, anapiga mpira mrefu kule. Haya, anaondoka na mpira ule Abdi anaondoka na mpira, anakataliwa pale, anapigwa laza. Abdi anachukua mpira na kurusha haraka haraka, anaanza chini huku kwa namba 6, anagusa mpira pale. Haya, Kandolo anatuliza mpira ule, ile imeshindikana. Abdi anaenda kurusha mpira ule, wanarusha mpira, wanaanza moja, wanaishusha chini pale kwa Ajabu. Ajabu anampa Faisal, Faisal anaondoka pale, ananyanyua kule. Haya, wanapiga mpira mrefu kule, Mwalimu Feruzi inamkuta Ajabu. Refa anasemaje? Mpira umeshikwa, ni mpira kuelekeza timu ya vijana FC.
Ndio.